Sasa hapa kichwa cha habari inabidi kisomeke Harmonize kakaliwa kooni na waandishi. Sio waandishi, kumradhi, ni wachambuzi. Wachambuzi wamkalia kooni Harmonize. Leo hii Harmonize ameanza rasmi tour yake aliyoipa jina la Harmonize Global Tour, na kwenye ile schedule yake inaonyesha leo hii tarehe 23 mwezi Mei mwaka 2026 ilikuwa inatakiwa atumbuize hapa Dar es Salaam, na ni kweli amefanya hivyo, na show yake ilikuwa inafanyika pale stendi za mabasi ya Mwenge. Kiingilio kilikuwa ni bure kabisa. Ni event ambayo imeandaliwa na Safari Lager. So Safari Lager walikuwa na event yao pale, na nadhani kwa upande wao wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuchagua venue kama ile cause wana kampeni yao. Kwa hiyo kampeni yao ili waitambulishe, walikuwa wanahitaji watu. That's why hata entrance ikawa ni bure kabisa, na wakachagua eneo kama lile. Ila kwa upande wa Harmonize watu wanahisi pengine ndo kidogo inamshushia hadhi yake, lakini kama mtu amechukua mtonyo wake, unajua kuna madili unakutana nayo, unaona kabisa da, hapa naenda kujiharibia, lakini umelipwa hela nzuri. Kama umefikia level ya kuwa na mtonyo ambao una uwezo wa kukataa shows kama hizi ambazo unalipwa hela ambayo kidogo inaeleweka, basi kataa. Lakini kama hujafikia level hizo, watu wamekuja let's say na 50 million kwa show kama hii Tanzania hapa, na msanii hujafikia level hizo, kwa nini uanze na wewe kutunisha mabega? Chukua mtonyo. Mi kuna kitu kimoja niliwaambia watu siku moja kwamba msanii kama Harmonize ni msanii mzuri sana, msanii kama Rayvanny ni msanii mzuri sana, Alikiba ni msanii mzuri sana. Kosa linakuja tu unapomlinganisha Harmonize na Diamond. Na najua watu wengi wanaizodoa show yake hii baada ya kumlinganisha na Diamond, kitu ambacho sio sahihi. Diamond ana uwezo huo wa kukataa hata lese milioni 60 ambazo Safari labda wangemuofa ili atumbuize kwenye jukwaa hili, lakini Harmonize still bado anapambana, anajitafuta, ni msanii mzuri sana. Huwezi ukakataa watu wamekuja lese na milioni 60, 70 utumbuize kwenye jukwaa hili eti ukatae kwa sababu itashusha brand yako na unahitaji hela. You need money. Hawa watu ambao wanamzodoa hawezi wakamsaidia Harmonize kumtunza Kajala, so inabidi azichukue azitie kwenye mfuko wake alafu atumbuize. Japo ndo hivyo, kutumbuiza sasa kuna effect zake. Kila jambo waga linakuwaga lina positive impacts na negative. Kwa hiyo kwenye kutumbuiza jukwaa kama hili show bure na namna venue ambavyo wameichagua kidogo kwa upande wake in term of brand kidogo inamharibia, lakini ndo hivyo, kiuchumi haina madhara. Amechukua zake mtonyo, anaendelea zake na maisha yake. Kwa hiyo kosa kubwa hata kwa Harmonize mwenyewe ni ile kumlinganisha na Diamond. Diamond kuna stage fulani aishavuka. Ukianza kujilinganisha naye eti na wewe uanze kukataa milioni 60, milioni 70 mtu amekuja nayo, alafu anakutupa kwenye jukwaa kama hili, uanze kuzingua kukataa eti kwa kujiona kama oh, mimi ni sawa na Diamond, utakosea. Utalala njaa, Kajala atalala njaa. Kwa hiyo chukua mtonyo, tembea. Alafu kuna hizo sasa negative impacts tutaziangalia baadaye. Muda huo kiuchumi uko vizuri, right? Sasa wachambuzi wengi wameangalia in term of brand, sio? In term of brand ya Harmonize ilikuwa imruhusu kutumbuiza kwenye jukwaa kama lile na muda kama ule, maana show imefanyika daytime na kiingilio ni bure kabisa. Kwa hiyo watu wanaona kama upatikanaji wake utakuwa sio adimu kihivyo, kwamba upatikanaji wa Harmonize basi sio adimu. So nimeona wachambuzi wengi, Suma Mnazaleti ameandika, amepost, ameshambulia Harmonize, sio kumshambulia actually, ametoa maoni yake. Lakini pia mtu kama Pimbi ametoa maoni yake, mtu kama let's say anaitwa Haja the Credible ametoa maoni yake na wengine wengi. Elmando pia wa Bongo 5 ametoa maoni yake na wengine wengi. We maoni yako ni yapi? Unaonaje Harmonize kufanya show au kutumbuiza kwenye jukwaa kama hili? Ila sasa kosa lingine ilikuwa itakiwi eti show nayo iwekwe kwenye schedule ya Harmonize Global Tour. Sidhani kama ilikuwa inatakiwa kuwekwa. We maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu mimi naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.
Safari.